Kwa sasa makanisa yatakayobaki katika mtaa huu wa Urambo ni matatu, nayo ni kanisa la Urambo, kanisa la Itundu na kanisa la Usoke. Na wasilisha.
Haya, walio kwa darasa la pili waseme jumla ni ngapi? Jibu lake 62 jumlisha 70. Chemsha bongo na raha mstarehe. Kijana, tumpe amina. Kwa hiyo tunapofika mwisho wa mwezi huu wa 10 tutakuwa na mitaa jumla mitaa 132. Tunamshukuru Mungu, hatumshukuru Mungu jamani? Jamani, jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini hatukuishia kwenye mitaa. Tukachunguza pia kumekuwepo na makundi yamezidi kuongezeka, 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 kuongezeka. Nayo pia yakafika viwango na sifa za kuwa makanisa. Kwa hiyo tukapitisha mpaka sasa tumeshapitisha makanisa 104. Jamani semeni amina. Makanisa 104. Zamani kulikuwa na makanisa 450. Haya, hesabu tena imekuja. Chemsha bongo na starehe na raha mstarehe. Kaeni mkao wa kula watu wa darasa la pili na kwenda juu. 450 jumlisha 104 sawa sawa na ngapi? Semeni wote 554. Basi jipeni amina wenyewe. Sasa tunakwenda kuzalisha makanisa 504. Sasa unapofanikisha jambo moja, siku zote unapofanikisha jambo fulani unazalisha na matatizo. Yaani ukifanikiwa jambo fulani, unatafuta mke, unapenda mkoa, Hata mimi zamani zile nilipokuwa kijana nilikuwa napenda kuoa, siku hizi nimeshaoa, kwa hiyo bado mke wangu yupo, kwa hiyo lakini zamani zile za awali ilikuwa ni jambo kubwa, na hata sasa bado ni jambo kubwa. Nilianza mimi kutamani na kupenda kuoa nikiwa na miaka 8. Nilitamani yaani mimi nishaona haja. Nilianza mapema natembea kama mtu mwenye mke tayari nikiwa na miaka 8. Na hata kuna wengine wana darasa la pili la tatu wanatembea kama wana mke tayari. Na si kama watoto hawafikirii, kumbe watoto wana njozi za mbali. Mimi nilikuwa na njozi na nikaweka mikakati tangu nikiwa na miaka 8 kwamba lazima nioe mke. Na kwa kweli hatimaye Mungu si Asumani. Sijui kwa nini wanasema Asumani wao waseme Abdalla. Mungu si Abdalla au Mungu si Paulo. Ikafika mwaka 2000, mwaka 91 nikaoa mke. Jamani amina. Lakini alipokuja hakuja na mambo mengi. Mimi nilikuwa naishi tu kirahisi na sufuria moja la ugali na lingine la mboga na sahani mbili, ya moja mgeni na kwangu ya kulia chakula. Akaja anaorodhesha vitu vinavyotakiwa. Nataka mbuzi. Nikasema huyu mbuzi utamfugia wapi? Anasema ni wa kukunia nazi. Mimi nilikuwa sijawahi kula nazi hata siku moja. Akaja na maelezo. Mimi nilipokwenda dukani kununua mchele, natafuta wa bei ya chini kabisa, ule uliovunjika vunjika, nikiuleta na ukataa, nasema huo ni wa vitumbua. Sasa yeye anataka ule wa 2800. Situle tu hata huu, anasema huu hauchambuki. Yaani ananipa maelekezo.
Basi naanza kwenda kupima kilo 2 na ni kilo 1, yani 5600 kilo 2, ambapo ningepata hata kilo 3 hata kilo 4. Ila sasa akija kuleta ule huo mchele wa 2800 kilo na ambao umepikwa kwa nazi, unakula mpaka unataka kukata vidole. Sasa nikayaona haya mambo. Na basi tumeenda na kwa hiyo unakuta kwamba unapopata kitu fulani ujue pia kwamba unaleta majukumu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nawapongeza kwa kukubali tuweze kuwa na mtaa, lakini tukubali kwamba maana yake ni kwamba tunahitaji watendakazi 70 wapya. Jamani, amina. Tunahitaji mbuzi ya kukunia, tunahitaji nguo. Wanawake wanapenda nguo, hata sisi tunapenda nguo, lakini wao wanaenda kuchagua ya juu. Viatu vile vya bei ambavyo ulikuwa hujawahi kuvifikiria. Hasa hivi ndio ninavitaka, nguo nayo hii, na wanazijua. Sio wanasomea darasa, sio wanasoma shule, wanasoma shule ya wapi? Basi kwa hiyo ikabidi sasa kwa tumeenda hivyo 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 na leo hii tunaendelea. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nataka nieleze kwamba tumekubali kuanzia mtaa, lakini kwa sababu hii njozi ni yetu sisi sote, haleluya, na tumegundua kwamba ni hitaji la washiriki, na ndio maana hata tuko hapa kwa lengo la kuzindua. Ikaonekana kwamba hata tushirikiane baadhi ya majukumu, hasa katika kuanza huku. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mtaa huu wa Boma Village na hata mitaa mingine itakayozinduliwa, Mungu ametubariki, tumekuwa na wachungaji wengi walei, wengine ni wachungaji wamesomea. Kuna wachungaji wengi wamesomea, wengine wana degree, wengine ni vijana wamemaliza shule vyuo vikuu. Kuna wengine wamesomea chuo chetu cha Arusha. Wengi walikuwepo hawana kazi, si kwamba hawana kazi, wanafanya shughuli zingine, lakini moyo wao ni kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tumewatafuta na kuwabaini, na hata sasa hapa tutakuwa na mtu ambaye amehitimu katika chuo kikuu cha Arusha ambaye tutakuwa naye katika utaratibu fulani ambao mtaa unaoundwa utamsapoti kwa namna fulani, angalau apate ka usafiri kwenda hapa na pale, akifanya na shughuli zake zingine, lakini angalau kwa kuanzia na kwa neema ya Mungu kwa muda fulani tuone kama mpango huu, na tunaamini kwamba kwa mpango huu mtaa utaongeza mapato yake. Jamani, amina. Kwa sababu mchungaji huyu atakuwa karibu nao, na ile mitaa mingine pia kule ambayo inayo itakuwa na wachungaji na yule aliyopo, tuna imani kwamba kwa huduma nzuri zitakazotolewa na hawa wachungaji walioongezeka kwa mwanzo huo huo wa kujitolea, na hata hivyo kazi ya uchungaji ndugu zangu ni ya kujitolea, tutatenda makuu kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Kwa hiyo mtaa wa Boma Ng'ombe unapopangwa, Boma Village, samahani, Boma Village unapozaliwa, tunashukuru Mungu tayari mchungaji yupo. Jamani, semeni amina. Ninaomba nimtambulishe mchungaji Edward Kadangi. Naomba utembee hapa sasa, tunapoelekea kuzindua mtaa tukuzindue na wewe. Amen. Amen. Asante. Mchungaji Edward Kadangi amehudumu katika ngazi mbalimbali za ulei, lakini katika siku za karibuni amekuwa akifanya kwa karibu sana na mkurugenzi wa uchapishaji mchungaji Mweli, wakisaidiana katika mambo ya Mambo ya vitabu na wainjilisti mtu wa Mungu ambaye wote mnamfahamu. Jamani, amina. Lakini katika siku za karibuni amekuwa akifanya kwa karibu sana na mkurugenzi wa uchapishaji Mchungaji Mweli, wakisaidiana katika mambo ya vitabu na wainjilisti mtu wa Mungu ambaye wote mnamfahamu. Jamani, amina. Yeye huyu sasa anaanza kuelekea kwenye mchepuo huu wa uchungaji wa kuingia kanisani. Wote tumeanza hivyo. Wote tumeanza hivyo. Lakini ninampa wosia kama ambao nilipewa wakati nikaanza uchungaji mwaka 96. Nilikuwa mtu wa serikali, nilikuwa sijasomea hata kidogo, afadhali yeye ana ministerial course. Mimi nilienda kutumia uzoefu tu wa uzee wa kanisa. Mimi nilipoenda kuanza uchungaji nilienda kutumia, nishakuwa mzee wa kanisa, nikawa kiongozi wa wakili, basi na kozi tu za fulani fulani hivi za semina ndio ilikuwa nimefanya. Lakini basi kwa neema Bwana nikaajiliwa kuwa mchungaji wa mtaa wa Kilombero. Ila nakumbuka yule mwenyekiti alipokuwa ananionya akaniambia, tunakupeleka kwa majaribio, ukifaulu utakula mema ya nchi. Jamani, amina. Lakini ukishindwa basi ndio tutaomba tu uendelee na shughuli zingine. Maana kuna shughuli nyingi, unaweza kuwa fundi wa baisikeli, fundi wa pikipiki, bodaboda, ziko shughuli nyingi. Kulima mchele, mpunga au kuuza maandazi, si lazima mchungaji. Ila sasa kwa sasa tujui vizuri, nenda kajaribu. Huyu naye tunataka tuona ajaribu. Jamani, amina. Na hasa kuna jambo
Niendelee kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo yeye kwa ratiba ambayo sisi hatukuwahi kudhani kwa siku na majira kama haya na kwa idadi hii tungekutana hapa kwa ajili ya kile alichokifanya kupitia kwa kiongozi wetu wa jimbo hili Mchungaji Robison Nkoko. Na kwa sababu yeye Mungu alifahamu, mimi tu nizidi kusema kile Mungu anacholenga kujitukuza kupitia huduma hii ya upangaji kazi katika ngazi ya mitaa na kuongezeka kwa idadi ya makanisa, njozi hii tuipatie ushirikiano. Lolote Mungu atakalo tujalia kufanya na kila fursa tunayokutana nayo kwenye jamii, tuhakikishe sehemu ya fursa na mbaraka huo tunaopata kwa Mungu tunautumia kutimiza njozi hii ya utume. Kwa namna hiyo, nipende kumshukuru sana mwenyekiti wetu na timu yake kwa kadiri walivyokuja na njozi hii, na hasa natambua vipo vyombo wanavyoshirikiana navyo katika kufanya maamuzi, ikiwa ni utendaji wa kamati kuu tendaji ya jimbo na hata kupitia hadikom yao. Mungu aendelee kuwapa njozi pana, maana zina ajenda ya Mungu. Nikirudi katika washiriki wa Boma Village, Changani na Igunguli, kupewa mtaa, tumepewa majukumu. Kwa hiyo kama tulikuwa tukifanya wajibu wetu kwa namna fulani, tuna uzembe fulani au tunafanya lakini sio katika viwango ambavyo Mungu anavitarajia, hebu tukubali neema ya Mungu itubadilishe, tufanye zaidi ili Yesu arudi upesi. Tumpatie mchungaji aliyesimikwa ushirikiano usio na mitego mitego, na sijasema ninyi ni watu.
Nanyi msisite, tuko tayari kwa ajili ya kutumika, kwa maana ni kazi ya Mungu. Yes, kwa kuyasema hayo ninahitimisha rasmi mkutano huu.
Na wale wa Boma Village tutaelekea kule kwa ajili ya kusubiri ugeni wa mwenyekiti na msafara wake, na wale wa Kichangani vile vile tutaelekea kule. Kwetu sisi wa Igunguli basi tumefika kwa neema ya Mungu. Sisi tunaruhusiwa tu kuondoka kwa ajili ya kuendelea majukumu mengine, na wale pia ambao ni wa Urambo, lakini kwa sababu haya yote yanaendelea kufanyika ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sisi ambao ni wa Urambo na Igunguli tukiendelea kuona ni vyema kushuhudia yale ambayo yanatokea huko katika kanisa la Kichangani na Boma Village, bado tunaendelea kualikwa kufika mazingira yale. Lakini basi tukiona tuna majukumu mengine ya kufanya, tunawatakieni kila la heri. Ni Jumatano ya maombi jioni, kama kawaida tutakuwa makanisani kwa ajili ya kuendelea kumwomba Mungu wetu, kwa sababu pia ni siku maalum ya maombi katika ratiba zetu za kikanisa. Kwa masaa haya, baada ya ombi la kuhitimisha, nitawaomba wale vijana wenye nguvu tushirikiane kuyaondoa yale ambayo yanapaswa kuondoka mazingira haya. Lakini hili tenti tutaliacha, tunaona kuna wazee wa makanisa wamekaa hapo, na hivyo basi katika upekee ni muombe pia mwinjilisti wetu wa kanisa la Urambo, Samuel Jitiruja, na yeye aungane na msafara ule pale kwa ajili ya kupumzika pale. Maana ya nani ajuae mitaa hii 100 na ngapi ambayo ilikuwa inaitoa hapa, lakini mwinjilisti wetu naye akawa ameiva, na kule kuna mtaa wa miti mirefu na ndiko anakotokea. Inawezekana naye tukawa naye kwa dakika chache tu, afu atakapofika miti mirefu naye akawa. Maana sasa naona tunaanzia Yerusalemu. Sasa ndio tunahitimisha. Vijana wenye nguvu tutabaki, kuna mabenchi, kuna viti vitapaswa kurudi pale, lakini pia kuna fence yetu hii ambayo imedumu kwa mishika, nayo pia tutaiondoa ili tuendelee na ratiba zingine. Jamani, Mungu awabariki mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena tukisema ni mtaa, sasa itakuwa ni Urambo, Itundu na Usoke, lakini kwa upande mwingine itakuwa ni Kichangani, Boma Village na Igunguli. Mungu awabariki, tunatakieni kila la heri jamani. Amen. Basi tusimame. Kuna ule wimbo wa Mungu awe nanyi daima, ni nambari 50 na ngapi? Nambari 50. Tuimbe huo kwa nguvu zote. Baadaye tutafanya ombi la kuhitimisha na ndipo tutakapokuwa tumefikia mwisho. Wimbo nambari 50, Mungu awe nanyi daima. Wale waliokianzisha hapa nyimbo tusogee hapa, waimbaji wale tuchukue maiki sasa. Bado mtaa wa Urambo wameanza kufunga vyombo vyao, sijui basi. Boma Village nadhani na sisi tuna pamoja na ujenzi wa nyumba ya mchungaji tutakuwa na mchakato wa kununua vyombo vyetu. Kwa hiyo kambi lijalo tutakodi vyombo, si ndio Dr. Ngasa? Na chini ya katibu wa mtaa huo Thomas Kiongo, naamini hakuna gumu ambalo litafanyika. Nyingine hii hapa. Wimbo nambari 50 tuimbe kwa sauti.
Na kama itawezekana, maana pia tuna eneo kubwa. Yamkini ile beti la mwisho tutakuwa tukishikana kule nyuma, tushikane tutakiane heri katika kazi ya Mungu. Na hivyo basi tutakuwa tunatafuta nafasi tupange mstari mmoja. Eneo letu ni kubwa sana, mpaka kule mpaka kule tutashikana mikono katika ule ubeti ule wa mwisho. Kwa hiyo unapoimba huu ubeti wa kwanza unaanza kutembea kwenda kule ili tupate mstari mmoja, tupate ombi la pamoja.
Mungu nawe nanyi daima,
Tuzunguke fensi yetu, tushikane mikono.
ya pili awachunge kwa fadhili.
Haitaweza. Washiriki, nimesema tushikake mstari mmoja, tushikane mikono. Ni ngumu hiyo?
Hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu.
Sawa. Unajua kanisa mkiongoza labda ataelewa nini kinafanyika.
Mungu nawe nanyi daima, Mungu nawe nanyi daima, awafunike mabawa, awalishe awakuze.
Washiriki, tunamaanisha tushikane mikono hivi. Jamani.
Mungu awe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu.
Wa shida, awalinde hifadhini. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, awabariki na pendo ambalo halina mwisho. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima.
Basi tupate ombi. Tunakutukuza na kushukuru Mungu wetu. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umekubali ratiba hii ya leo iwe. Tunashukuru na tunakupongeza zaidi kwa jinsi ambavyo umetumia wachungaji wetu hawa, mwenyekiti na timu yake nzima, kuweka njozi hii ya kupanua na kurahisisha kazi. Nasi tumeipokea na tuko tayari hata pale ujapo mara ya pili. Hivyo basi, kwa ombi hili na kwa hayo yote yaliyozungumzwa, tunakuomba ututie nguvu, utupe hamasa na zaidi ukatuwezeshe katika habari ya utafutaji na upataji, ili hata tutakapokuwa tumepata tukukumbuke wewe kwa ajili ya kazi yako. Ni imani yetu kwamba utakuwa nasi katika mianzo hii hata itakapokuwa imefika wakati ule wa parapanda. Nasi kwa ujumla wetu tunaamini hakuna ambaye atakosa, kwani tumekutafuta na kukulilia kwa muda mrefu hata ujapo pia. Ni imani yetu kwamba utakuwa nasi sasa na hata milele, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Nende kwa amani ya Bwana, na wale ambao nimesema ni vijana wenye nguvu, tushikamane.